Mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya nchini Afrika Kusini imemkamata Ahmadi Mbwana Chonde mwenye umri wa miaka 50 ambaye ni raia wa Tanzania akiwa na kilo 2 za dawa ya kulevya aina ya heroini. Taarifa iliyotolewa na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini DCEA usiku wa kuamkia leo imesema kuwa Chonde mwenye hati ya kusafiria yenye namba TAE 145658 alikamatwa katika uwanja wa ndege wa jijini Cape Town siku ya Jumanne Desemba 20, 2022. Taarifa hii ya DCEA imesema kuwa Chonde alikuwa kaficha dawa hizo za kulevya ndani ya sanduku lake la nguo alilokuwa akisafiri nalo kutoka Cape Town kuelekea nchini India katika miji ya Kochi na Chennai kupitia Doha. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Halifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.